从一开始就是在利用我。
Hatimaye sasa ni kwenye episode ya 19. Acha tuendelee na simulizi yetu basi nzuri kabisa. Sinema inaitwa Sweet Kiss, tamu sana. Basi wale wauni wawili Gaosi pamoja na Wanjian wakaanza kumshinikiza bwana kijana Yuki kwamba waoneshe wapi ambapo hivyo vitu vya thamani vimefichwa.
实话，根本
Kijana alipogoma wakaanza kumshambulia. Basi mapambano makali sana yakawa yameanza kule ndani. Uzuri ni kwamba Mushen pamoja na Shida walikuwa wako pale nje. Kwa hiyo basi walipoanza kusikia ni kana kwamba kuna ugomvi huko ndani, wakaanza kuwahi kwa ajili ya kwenda kutoa msaada. Unaweza kuona hapa basi Gaosi alikuwa na kisu. Hii ni kusema kwamba ni watu fulani ambao hakika ni watu hatari. Wanaweza kutembea na silaha kama kisu na vitu kama hivyo. Hii ni kwa ajili tu ya kufanya mambo yao yaende kama wanavyotaka wao. Basi ikiwa tayari kijana Yuki yuko kwenye hatari kubwa, yani ilikuwa manusura apigwe kisu na huyu jamaa anaitwa Gaosi, basi pale pale Mushen akawa ametokea. Mapambano bwana alikuwa sio mchezo. Basi unaweza kuona Shida kamuuliza kijana Yuki, vipi uko poa mwanangu? Jamaa akasema niko poa. Basi aliposimama tu sasa wanamuelekea sasa Gaosi ili waweze kumnyoosha. Kijana anajipa matumaini kwamba sasa hivi mambo yanaweza kwenda sawa, nimepata msaada. Umeona bwana? Basi unaweza kuona walianza kupambana naye. Mapambano yalikuwa ni makali sana. Hatimaye unaweza kuona Gaosi akashindwa kujihami na kile kisu na hatimaye basi wakawa wamemweka chini ya ulinzi. Sasa anamwambia mshikaji wake Yuki, anamwambia mwanangu, mimi nilikuwa najua wewe mwana kabisa, lakini leo umeamua kuja kunikamatisha, sio?
并不是你。
Basi Gaosi, I mean Yuki akamjibu akamwambia, mimi mwanangu si yule wa zamani. Hawa ni wauni ambao mshikaji alikuwa anadili nao zamani katika michongo yao, hasa kipindi ambacho baba yake alikuwa amemtimua nyumbani. Basi sasa hii ni siku ya kesho yake.
没 想到这回
Hapa sasa director Misong anapewa ripoti kwamba bwana, tumepata ripoti nzuri sana.
警察，
Askari wanasema kwamba timu yetu imewasaidia kuwakamata majambazi sugu ambao wamekuwa wakisakwa sana.
你的我们都走
Basi unaona Somi akaanza kusema bana, ni ukweli timu yetu ya uokozi inafanya kazi kubwa sana.
不就 是
Uzuri ni kwamba baba yake na kijana Mengyuk, yule mzee ambaye anasimamia kampuni kubwa, akawa bwana amepata kusikia yale maneno.
到了，就是高大上
Basi mkewe akaanza kumwambia, mume wangu, angalia katika habari imewekwa, yani ni kitu ambacho kiko kabisa katika mtandao. Basi taarifa inasema kwamba hao majambazi ambao walikuwa ni majambazi sugu ambao wamekuwa wakitapeli watu mara nyingi, na basi wakawa wanawasumbua polisi, Gaosi pamoja na Wang Jian, wamenaswa baada ya ushirikiano mkubwa wa jeshi la polisi pamoja na timu ya uokozi ambayo basi inatokea katika hii hoteli ambayo inaitwa Summer Resort.
成功破案，是我们家有机真的
Basi mama akawa anamtengenezea mazingira ya kijana wake kwamba mume wangu, unaona kumbe basi kijana wetu anafanya mambo mazuri na sasa hivi ameanza kukua, anajielewa.
间去没见
Kwa nini tusiende kumtembelea? Basi baba, kama unavyojua tena wazee ama basi wanaume, akawa anaonesha kuendelea kukaza. Akamwambia bwana, mke wangu, mimi sina muda wa kwenda kumtembelea huyo kijana. Kama wewe una muda nenda kafanya hivyo. Basi unaweza kuona upande wa pili, mama akiwa anatoka kule ndani hotelini akawa anashuhudia kijana wake Mengyuki akiwa anafanya kitu fulani ambacho kinahusiana na kazi zake za mambo ya uokozi.
有七，
Basi akamuita mwanaye Yuki. Basi unaambiwa mwana baada ya kuona mama amemuita kwa jina lake, hakika hii ilikuwa ni furaha yake sana, ukizingatia muda mrefu wametengana kama mtu na wazazi wake.
我妈走
Unajua baba yako ndo alinichelewesha, ilikuwa bado kidogo tu ningewahi kidogo kutoka.
我在
Haina shida mama. Hata hivyo kusema ukweli, baba naamini ananikasirikia, sio kwa makosa yake.
也反省了，一切是应该
Anamwambia mimi ndio nilimkasirisha baba na nataka nikwambie baba hahitaji kulaumiwa.
怪你们。
Basi kijana alikuwa anajielewa sana na maneno haya yalimfariji sana mama yake baada ya kuona kwamba basi kumbe kijana wao anajielewa sana. Basi anamwambia lakini mama, una uhakika kwamba kwa nini baba hajaja
又跟你抢，
知 道他那个，
na wewe? Anamwambia unajua baba yako mara nyingine huwa hapendi usumbufu lakini usijali mwanangu, mimi nitaendelea kumshawishi tu mpaka atakapokuelewa.
放心，劝劝他。
Sasa wakati wakiwa wameendelea kukaa hapo, mazungumzo yanaendelea. Kijana Yuki akiwa anashangaa shangaa namna hii, akamwona baba yake anaelekea kule baharini kuogelea. Sasa akamuita baba. Kidogo mke wake, yani mama yake mzazi akasimama.
现在
Akamwambia unajua mara nyingi huwa anamuomba asiende kule lakini hasikii.
现在还是
Akamwambia mama, lakini maji sasa hivi kule ni ya baridi sana. Kwa nini usimwambie baba asiende huko? Basi mama yake akamwambia unajua baba yako hapendi usumbufu Au labda kama vipi basi twende pamoja, alafu wewe utamwambia.
走，走走走，
Haya, twende twende twende. Basi mtu na mama yake wakaanza kusogea sogea katika eneo lile ili basi kusudi waende kumsemesha baba yake na kijana kwamba kule hapafai, maji ni baridi na mambo kama hayo.
老远就游到。
Sasa walipokuwa wakimtazama anapoogelea, kijana Yuki kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao akaanza kuona kabisa kwamba mzee maji yashamshinda. Basi akaanza kuita mzee, baba, baba, baba. Naona kama aliita mshua, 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 umepigaje hapo? Basi unaweza kuona mzee maji alimzidi, ikafika time kama ameshindwa kabisa kufanya chochote.
Hatimaye ilibidi basi kijana Yuki kuwahi mara moja na akawa ameenda kutoa huduma ya kumwokoa mzee wake. Huyu ni babake kabisa mzazi kama ambavyo unaweza kuona, na huyu ndio Mr. Meng mwenyewe. Basi walianza kupambana ili kusudi basi mzee arudi katika hali yake, na kama ambavyo unaweza kuona mama analilia penzi lake kwa uchungu kwelikweli. Basi unaweza kuona Shida yuko pale, alimshawishi sana kijana Yuki kupambana mpaka atakapohakikisha kwamba mzee ameamka. Basi hatimaye mzee alianza kuonekana kama vile anapumua. Unajua huyu mzee baada ya kwenda kuogelea kule, inaonekana kwamba basi alikunywa maji mengi baada ya kuzama ndani ya kipindi kifupi. Watu wengi wanasema kwamba basi kama hujui kuogelea ni afadhali ukatumia zile jackets zile ambazo mara nyingi huwa zinasaidia hata kama hujui kuogelea au hata kama unajua lakini si sana. Basi ikitokea lolote la kutokea unaweza ukaelea, yani zitakusaidia kuwa juu ya maji. Sasa mzee ndani ya sekunde chache unaweza kuona, kwa sababu hakuwa na life jackets, zinaitwa life jackets. Zinasaidia sana kama mtu hawezi kuogelea, ama basi anaweza labda pengine kukutwa na jambo lolote kiafya akawa ameshindwa kujisaidia mule ndani ya maji, na kwa namna moja au nyingine labda akazama. Basi zile zinasaidia mtu kuelea kwenye maji. Sasa mzee ndani ya muda mfupi unaweza kuona amekunywa maji ya kutosha tu. Maji si kitu cha mchezo bana. Basi tunakuja hadi siku nyingine, I mean ile siku ile siku usiku wake, jioni yake ile, wakiwa basi wako nyumbani, unaweza kuona huyu ni Shida pamoja na Mushen.
有奇的短信。市长
Wakawa wametumiwa message. Amewatumia message kwamba baba yake hatimaye ameweza kumsikiliza, na basi kwa sababu yao, yani kwa sababu ya Mushen pamoja na Shida, basi mambo yake ni safi
你到多亏了才能
的心结。
kabisa. Na hii message walipotumiwa Shida pamoja na Mushen, basi unaweza kuona binti akamwambia, unajua baba yangu aliniambia kwamba Jengzi naye pia ni moja kati ya mtu ambaye tunahitaji kuwa naye karibu
对了对，我爸将要带着去看路
又想不要乱。
sana. Unaonaje labda pengine tukijaribu kuweka ukaribu zaidi?
我才
Akamwambia, lakini mimi nadhani tunafanya vizuri, mambo yote tunayofanya yanakwenda kama ambavyo mambo yanataka.
过来，你有
Unajua Jengzi pia, sasa hapo unamwongelea captain.
点力，
Unajua mtu fulani hivi ambaye alikuwa ananipenda zamani, amenisaidia kwa vitu vingi.
我被人
Labda unadhani labda pengine ni kitu gani ambacho tunaweza kufanya aone pia basi tumemrudishia wema aliyotutendea. Basi binti alikuwa na furaha kinoma yani. Basi baada ya masaa yale tunakuja sasa moja kwa moja mpaka upande wa pili.
这么早就到了。
岛，
Hapa tunampata mrembo huyu Songmi.
哎，等
Binti huyu siku hiyo alikuwa amepanga basi na mzigo huyu Msambaa kutokea Muheza, Muhamadi huyu au Captain Jianzi.
太阳很冒。
Siku hiyo walikuwa wamepanga basi waende zao ku ride bicycles, na walianza kuchukua baiskeli na kwenda misele. Kama basi unaelewa linalofanyika hapa au hulielewi, acha nikueleze maana yake nini. Mara nyingi basi watu wengi ambao basi wanakuwa na maisha fulani ambayo wana majukumu mengi au shughuli ambazo zinawa keep busy sana, basi wanapenda kutumia muda fulani ambao wako free. Hata kama ni muda ambao wanakuwa, yani hata kama ni gari tu, unakwenda barabara ambayo haina foleni, unaendesha tu, una cruise, wanaita ku cruise, unaendesha tu kwenda barabara fulani, unatembea na kuangalia mazingira, yani una drive tu kwenda kuzunguka mizunguko, lakini si kwa sababu una drive kwenda mahala fulani ambako labda pengine una jambo ambalo unalifuata. Hiyo basi huwa inawasaidia sana watu kupunguza mawazo, lakini vile vile kujiliwaza na akili inakuwa fresh kabisa. Unazunguka mizunguko, ukitoka huko unapita mahala unapata maji ama basi juice na mambo kama hayo. Sasa hiki ndicho ambacho wao wanafanya. Wakaambiana basi twende upande ule kule. Wakiwa wawili basi Songmi pamoja na captain hapa wakaanza kuendesha basikeli taratibu. Wengine mnaruhusiwa pia, hii iko kawaida kabisa. Wako watu ambao pia wanapenda kutumia bicycle, wanaendesha baiskeli, wanakwenda misele design hiyo. Basi tu mnaendesha taratibu, mnakwenda misele. Sasa katika hii trip usisahau, sio kwamba ni wao tu peke yao walikuwa katika misele hiyo, isipokuwa pia basi Mushen pamoja na Shida walikuwa pamoja.
得他妈
Sasa anamuuliza binti, yani Mushen, kwamba bana wewe kwa nini umechagua basikeli ya hivi?
距离啊，
Sasa tutawafikia saa ngapi na speed waliokuwa nayo?
这样，哥哥他们
Basi akamwambia usijali, yani nakwambiaje tena, hii ndio itakayowasaidia. Wakiwa peke yao wataweza pia kutengeneza hisia zao kwa sababu wako pamoja. Basi unaweza kuona Shida ama Seda, maana yake ndio huyo huyo jamani, namtamka jina lake linatamkwa Shida, maana yake linaandikwa XEDA, yani Sheda. Sasa mimi namtamka Shida. Ehe. Basi unaweza kuona wawili hawa wapenda nao ambao basi wako in the making.
没想也这么好玩。
Walifika mahala fulani, Songmi pamoja basi na Captain
以前没骑过。
已了，以前我
wakapumzika. Binti anamwambia ukweli ni kwamba leo tumetembea sana. Basi binti anamwambia unajua mimi nilikuwa natoka katika familia ambayo ni ya kimasikini.
Hakika sikuwa na kazi na familia yangu pia ilikuwa inapitia magumu sana.
包裹，
Na nilikuwa nafanya kazi ya kwenda kupeleka mizigo kwa watu, bidhaa mbalimbali na tumo napeleka, na ni kazi ambayo ilikuwa inachosha
时候累的。
想到你 跟过来的，
sana, lakini kwa kweli nilikuwa na enjoy. Basi kijana anamwambia ukweli, na mimi napenda nikisikia kwamba wewe ni mpambanaji, unafanya vitu kama hivyo.
是佩服。
Anamwambia mimi na admire vitu vyote unavyoniambia, kwa sababu unaonekana wewe ni mtu fulani ambaye kweli unajitahidi, unajituma na umepitia mambo magumu, ni mtu ambaye si tu kwamba umefika hapa kirahisi.
现在的成就来的，这样的你。
Basi binti akamwambia nakushukuru sana. Lakini wakati huo akiwa wanaongea, basi tumbo la binti likaanza kulia, linatoa kelele na mambo kama hayo. Basi anamwambia vipi, una njaa?
我们去吃东
Anamwambia ndio, itabidi sasa tuondoke ili basi tupate mahala ambapo tunaweza kwenda kupata
前面就是小吃。
西，风景。
chochote, kwa sababu tumbo sasa liko wazi. Akamwambia nafikiri labda pengine tutembee au unasemaje? Basi wakiwa wanajadili jadili pale wakawa wamekubaliana. Nyuma kule sasa ndio wanakuja Mushen pamoja na Shida.
找到呀！
Baada ya kuendesha endesha wakakutana na mahala ambapo zimepaki baiskeli za Songmi pamoja na Captain.
边停车。
Basi wakawa wameshuka baada ya kufika, na sasa na wenyewe pia ni muda wao wa kupata kurelax. Sasa binti kidogo, kama unamjuaga Mushen ni mtu fulani mtundu mtundu hivi. Akamwambia wewe umetoa wapi hizo funguo?
江凯呢？
Akamwambia nimeipata hii kwenye ofisi ya
泽哥，
我也想。
Jiankai. Akamwambia lakini wewe ni mtundu sana wewe. Basi unaweza kuona binti alikuwa na utundu si wa kawaida.
赶快走！好了，
Akamwambia sikiliza nikwambie, tutawapata tu. Basi kufika pale, hii sasa ni kama wamewabadilishia, wao wamechukua baisikeli halafu pale wameacha ile baisikeli ya miguu miwili ile, kwamba mtu anakaa kiti hiki na mwingine kiti hiki, halafu wanaendesha. Sasa walipokuja baada ya kutoka kula msosi, Songmi pamoja na Captain wanakuta baisikeli zao zimechukuliwa.
我们的车呢？
Kumbuka waliochukua baisikeli ni Mushen pamoja na Shida. Basi ilibidi sasa wafanyeje sasa?
什么？
Ilibidi watumie usafiri tofauti, na ujumbe ulikuwa umeachwa kwamba baba alikuwa ameomba kutokana na kwamba anapenda kuwapa nafasi, basi haya ni maombi kutoka kwa baba yangu mwenyewe.
哥，让你女士们情人
Sasa anamzungumzia Shirima kwamba mpate kuwa pamoja, muendeshe baisikeli ambayo wote mnachochea, yani kwa pamoja mnakaa katika
车啦，享受。
跟着鬼。
viti mnachochea. Basi hii ilikuwa ni mbinu ambayo Mushen anaitumia.
没，我刚
Lengo lake ni katika kumuunganisha tu basi kijana mkubwa au bwana mdogo kutokea Muheza pale Muhamadi, kapteni, angalau basi apate kuwa karibu na binti ili aweze kutengeneza mahusiano na binti huyo. Basi siku ile safari ikaanza sasa kurudi taratibu design hiyo, mambo yanaendelea taratibu namna hiyo. Kila mtu anaelekea katika kutembea tembea kupoteza mawazo na nini, lakini binti akamwambia bwana, mimi nimechoka, naomba kama vipi tupumzike.
就停在这里，好舒服啊！
Basi walipofika mahala fulani akamwambia unajua, hakika napokuwa pamoja na wewe nasikia vizuri sana. Na hali ya hewa siku ile ilikuwa inaanza kubadilika, kama ambavyo unaweza kuona wingu wingu lilikuwa limefunika na ni kama vile basi kulikuwa na dalili ya mvua. Basi muda ule ule mvua ikaanza kudondoka. Basi unaambiwa Captain akamshika kwenye bega binti huyo, na sasa alipokuwa amemshika katika bega binti huyo, binti ikawa kanikana kwamba kuna hisia fulani ambayo imemuingia. Tazama jinsi ambavyo aliutazama ule mkono. Sasa kijana anaogopa kweli kweli. Kumbuka Msambaa huyu kidogo bado hajapata ujasiri ule wowote kabisa wa kufanya hivi matendo haya kwa wanawake. Hata kipindi fulani mlishuhudia wakati alipofanya hivi kwa Mushen. Kuna kipindi Mushen alimtoa mikono na nini. Kwa jamaa bado anakauoga fulani. Basi binti alipomtazama namna hii akiwa amejaa woga kwamba labda pengine kijana anataka kufanya kitu gani. Basi unaambiwa Msambaa leo alikuwa amejitahidi kinoma yani. Basi alipokuwa amejitahidi kidogo naona akajishtukia. Akamwambia hapana bana, samahani kidogo. Nafikiri nilikuwa nimekushika kwa bahati mbaya tu. Sasa binti akamwambia ukisogea mbali sana huko utanyeshewa. Basi walikuwa na ramani ambayo ingewasaidia kurudi wakati wa safari yao. Basi akamwambia lakini hii ramani inabidi tuihifadhi, itatusaidia hii. Nafikiri ni ramani nzuri sana. Basi wakiwa wameketi hapa, binti aliyekuwa akimtazama Captain, alimtazama Captain kwa muda mrefu sana, Captain Jianzi, basi alimtazama muda mrefu sana Muhamadi, na akaanza kupata kumbukumbu ya vitu kadhaa kwamba Captain amekuwa akimjali mara nyingi katika vitu mbalimbali. Wakati fulani binti alikuwa ameumia, basi Captain alimtibu na kumpa huduma ya kwanza na akamwekea plasta katika lile eneo ambalo binti alikuwa amepata kidogo kajeraha. Anakumbuka vitu vyote hivi kwamba huyu jamaa hakika amekuwa ni mtu fulani ambaye anamjali sana. Kuna wakati pia utakumbuka kwamba binti alikuwa amevaa viatu virefu, na wakati ule basi kitu ambacho kilikuwa kimetokea pale ni kwamba jamaa alipoona basi binti anapata majeraha kwenye miguu, basi alikwenda kumsaidia. Lakini pia kuna mtu fulani ambaye alikuwa akitaka kumdhalilisha kingono, jamaa pia captain huyu alimsaidia. Basi binti leo anamuuliza, hebu niambie ni kwa sababu gani umeamua kuwa mtu mwema sana kwangu? Basi akamwambia wewe ni mtu muhimu sana kwangu Na ndio maana mimi najitoa sana kwako kwa ajili ya kuhakikisha wewe una furaha. Basi waliendelea kukaa pale kwa muda wakiwa wanaendelea kupumzika, na captain alikuwa anaendelea kuifuta futa ile ramani. Yote hii ni katika kuhakikisha kwamba binti basi hatokaa na huzuni watakapokuwa pamoja. Lakini binti naye tunamwona Song Mi mwenyewe basi naye alianza kufanya kitu fulani kwa ajili ya captain. Akaanza kumfuta futa maji ambayo basi alikuwa yamemlowanisha. Ukizingatia lile eneo ambalo wapo, basi mvua ilikuwa inanyesha, na kama unavyojua mvua inayonyesha na upepo ni rahisi sana basi kuwafanya watu wakaloa. Basi unaweza kuona kijana akaanza kujishtukia. Anamwambia unajua, mimi nadhani wewe ni msichana mmoja mrembo sana, na pengine labda mimi sistahili kuwa na msichana mzuri kama wewe. Na wakati alipokuwa akiongea naye, unaweza kuona kwamba alikuwa anaogopa hata kumwangalia usoni. Lakini leo akawa amemwambia kitu ambacho binti hakutegemea. Akamwambia unajua, mimi ukisema ukweli ni kwamba nina hisia fulani kwako. Basi unaweza kuona binti alimshika mkono na akawa sasa anaiweka mikono ile kwenye mapaja yake. Jamani, jamani, haya mapenzi haya. Basi unaambiwa binti baada ya kuzungumza mambo mengi sana, na walipokuwa wameketi pale kwa muda mrefu wakiwa wanasubiria mvua labda pengine ipungue, basi walianza kupata kuconnect zaidi. Upepo ulikuwa mkali bwana. Basi unaweza kuona binti alianza kufurahia hali ya hewa. Anasema hakika hali ya hewa leo ni nzuri sana. Mnisamee, mimi naendelea tu kuzungumza, najua wewe unanisikia. Ni uzoefu tu unanisaidia kwenda sawa, na ukweli ni kwamba hapa napata tabu kwa upande wa sauti. Kwenye movie unasikia imekatika kabisa sauti, ni kwa sababu tu kwamba kifaa ambacho kinawasha movie na unaisikia basi kimezima kwa sababu umeme unazima na kuwaka. Lakini basi upande huu mwingine kompyuta yangu bado ina umeme wa salio, yani kuna kifaa ambacho kinatunza umeme. Kwa hiyo basi bado naendelea kutumia backup.
好了，过来，
Ukisikia imerudi namna hiyo, basi ujue umeme umerudi.
你把头。
Umeme unarudi na kukatika mara kwa mara, lakini mambo ni mazuri. Basi unaweza kuona wapendanao wawili upande wa pili, huyu ni Mushen pamoja na Shida. Basi wakawa wanaonyeshana mahaba na kuambia, kijana anamwambia ngoja nikufute maji kwenye nywele.
说这一切
Binti anamwambia wewe unadhani mimi nimeloa tu hivi hivi? Nina maana yangu mimi.
写的差，
Basi wakiwa wakiendelea kupiga story, anamwambia unajua, wakati nilipokuwa nikijifunza juu ya viumbe wale wa baharini ambao ni nusu binadamu nusu samaki, ukweli ni kwamba nimejifunza pia juu ya mabadiliko ya hali ya hewa.
修正是才被的者们境
Kuna vitu vingi ambavyo nilivisoma katika makabrasha mbalimbali, na miongoni mwa hayo nimejifunza umuhimu mkubwa sana wa kulinda mazingira. Basi kijana akamwambia kwa kweli unaongea vitu vya maana sana, na mimi ndio maana napenda, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaonekana wazi kuwa huwa unapenda kuwajali watu wengine.
着想。
Basi ikawa ni michezo pale. Akamwambia hapana bwana, tulie basi. Basi unaambiwa ni michezo, mambo ya kufunikana funikana usoni na nini. Kijana anamwambia unajua, hakika mimi ni mwanaume mwenye bahati sana. Basi binti anamwambia kweli, lakini anambia ndio.
这一 次幸运
Ambia unajua, kama sikurudi huku sijui maisha yangu yangekuwa namna gani.
遇不到。
Akamwambia kwa hiyo unataka kusemaje?
开心，我
Kwamba una furaha kwamba labda umekutana na mimi na kwamba basi kuna hali fulani ya maisha ya tofauti ambayo unajisikia. Basi alipokuwa akimuuliza namna hiyo, binti alimwekea mikono, unaambiwa nyuma ya shingo. Alafu unajua hii ni mikao fulani ile ya mahaba. Jamani, kwa wale ambao wana wapenzi wenu, hebu muige mikao ya namna hii. Kuna namna ukimshika mpenzi wako anaona kabisa, kwa kweli mpenzi wangu ananipenda. Basi unaweza kuona sasa hivi hawaogopani tena. Basi wakawa wanajiandaa kupigana mabusu. Basi unaambiwa binti katulia kabisa. Kijana akiwa anajiandaa kupiga lile kiss, lile sweet kiss, akatokea Shilo. Shilo ni mwenzao.
我这手机没电，
Jamani mnisamee, nilikuwa nimeingia mara moja, simu yangu imeisha chaji.
不用管我啊。
Nyie msinijali mimi, nyie endeleeni tu.
我们明明
Tulikuwa tu tuna nyie msijali, mimi nitawafungia kwa nje.
我会把门锁上。
就只是在
Lakini tulikuwa tunabadilisha tu nguo.
你是。
Huyu anaongea vitu gani? Mbona mimi simuelewi?
许流说的也没错。
Lakini si unajua kwamba yuko sawa, lakini basi unaambiwa jembe likampiga mabusu. Najua unacheka hapo ukitazama. Basi hivyo ndivyo ambavyo mapenzi yananoga jamani, eh? Hii ndio inaitwa sweet kiss. Wapendanao wawili wanapopigana makisi, basi hiyo inaitwa sweet kiss. Basi unaambiwa kijana na nini, kamkumbatia mpenzi wake. Tazama binti naye anamaanisha kile ambacho kinafanyika, ndo kabisa kamshika kijana, ni midomo tu inaongea. Okay, mabibi na mabwana, kumbuka hii ni episode ya 19 ya Sweet Kiss. Shilo baada ya kwenda kule ndani alipata power bank, basi akawa ameiwasha simu yake. Sasa tunaona simu inaita tu, hapokei. Baadaye akaamua kuipokea. We mshenzi wewe, kwa nini upokee simu yangu?
没有，
Unataka kutoroka na hela yangu, si ndio?
刚，
Hapana bwana, mimi sijazima simu ndugu yangu, simu ilikuwa imezima chaji. Nakwambia sasa, nakwambia nakuongezea asilimia 20 ya hiyo pesa.
咱之前说的不一。
Lakini mwanangu, mbona tulikuwa tumeshakubaliana mwanangu? Hapana, hamna cha makubaliano yoyote. Nakwambia hela yangu imeongezeka, hela yangu imezaa.
你家里需要钱，
Lakini mwanangu, mimi natokea kwenye familia maskini sana. Sina hata mzazi wa kunisaidia. Mimi mwanangu nakuomba basi bwanangu nakuomba. Nipe hata siku chache kama ikiwezekana. Siku chache? Wewe, sasa nakwambia, sikiliza nikwambie. Usiponilipa hela yangu, mwanangu nitakufanya vibaya. Sasa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anamdai huyu kijana Shilo. Kijana anaitwa Shilo. Yuko katika ile timu ile ya uokozi. Kizungu wanaita rescue team. Sasa tazama hapa palikuwa na mzee mmoja ambaye amekuja ufukweni siku hiyo, amekuja kuenjoy na mtoto wake. Sasa kumbuka mtoto wake alikuwa ametangulia kule kwenye maji. Kwa hiyo mzee akaacha saa yake pale, akakimbia kumcheki mwanae. Sasa Shilo kutokana na kwamba anadaiwa, akawa ameona kuna saa ya thamani imeachwa pale mezani. Akasema hii saa inaonekana kama ya thamani hivi.
不行，
Basi haraka sana akaenda na inaonekana kama ile saa aliichukua.
你们看一下。
Leo captain anatoa ratiba ya wiki inayofuata.
Hello。
Wakati alipokuwa anatoa ratiba, basi Mengyuki akawa amekuja kuwaona. Kumbuka sasa hivi Mengyuki yuko vizuri na wazazi wake.
真的。
Wakamuuliza vipi baba anaendeleaje? Basi akawaambia baba yangu sasa hivi anaendelea vizuri, wala msiwe na wasiwasi kuhusiana na yeye.
放心不下，能不 能再请？
Lakini akamwomba captain, naomba siku chache zaidi ili nipate kuendelea kumwangalia mzee.
工作。
Sasa kumbuka walimsaidia kuconnect na mzee wake, kwa hiyo ni ngumu sana captain kukataa favor kama hiyo ambayo kijana anaiomba.
谢谢队长。志珍，都是兄弟，
Basi unaweza kuona Shida yuko pale, akamwambia mwanangu, wewe nenda kapambane, kaa tu kule, fanya vyovyote, ukimaliza utarudi.
我回来工作。
Basi unaweza kuona pia binti Mushen alikuwa na furaha sana, lakini kuna kitu ambacho alimletea.
董事长，
Akamwambia basi Madam Shayo aliacha hii bahasha, akasema basi tukupatie, na aliacha wakati alipokuwa ameondoka. Basi kumbuka Madam Shayo ndio yule bibie yule ambaye basi kijana alikuwa anampa training za kuogelea. Chairman yule mwenyekiti wa kampuni ya simu ya Huawei.
没。
Basi barua aliyokuwa ameachiwa ni kama kajikadi tu, kalikuwa na ujumbe. Yule madam akawa anamwambia, unajua umekuwa ukinisaidia katika masuala ya kuogelea na ninajua kwamba nilikuwa nakukera sana. Katika miaka hivi karibuni mume wangu basi amekuwa yuko mbali na mimi kwa sababu ya masuala yake ya kazi na mimi bado sijapata watoto. Kwa hiyo anamwambia basi mara nyingi nimejikuta niko peke yangu nyumbani na nilitaka sana kupata angalau basi muda wa kujipa mazoezi au kufanya kitu cha ziada. Kwa hiyo sikutegemea hata nilipokuja basi katika hiyo resort ya inaitwa Summer Resort, sikutegemea nitakutana na mtu mwenye ukarimu kama wewe. Kwa hiyo anamshukuru, anamwambia sasa nimejifunza tayari kuogelea. Na anamwambia najua kama mimi ni msumbufu sana kwako, lakini nataka nikwambie bado nahitaji kusikia tena kama ukiongea na mimi. Anamwambia tafadhali nakuomba unisamehe. Bibia mwenyewe Shayo ndo huyo hapo, anaitwa Madam Shayo. Masi mimi nampa jina hili la kichaga chaga hili. Anaitwa Madam Shayo. Basi tazama, akawa basi amejibiwa ujumbe na kijana, na kijana
再来找我。
哎，
akamwambia usisahau kwamba wewe bado ni mwanafunzi wangu, lakini ukipata muda uje tena tuendelee kufanya mazoezi.
不 懂啊，
Lakini basi Madam Shayo naye akamjibu
是叫
会可
akamwambia, nakumbuka ulipokuwa na wale matapeli ulipokuja kwa ajili ya kuwajaribisha, haukuniita Madam Shayo, uliniita dada.
还真不。
Kwa hiyo natumai kwamba hutoniita tena Madam Shayo. Basi unaweza kuona binti baada ya kujibu ile message, Madam Shayo ana smile, anasema hatimaye jamani nimepata kaka. Mambo basi yakiwa yanaendelea namna hiyo, kuna mtu mwingine mmoja hapa akamuita Shilo, akamwambia samani, nilikuwa nimeacha mkoba wangu hapa lakini siuoni.
不好意思，帮我一个，我的钱包不啊，
Je, unaweza kunisaidia
样的，
就是
kutafuta? Basi kijana akamuuliza mkoba unaonekana ukoje yani? Akamwambia ni mkoba fulani mweusi hivi.
帮你留意，
Akamwambia sawa, sikuwa na hapa karibu, lakini unahitaji kuripoti ili tukio la kupotelewa na
做书
谢谢，
mkoba kule juu mapokezi.
听吧。
Basi hawa wageni wakawa sasa wanajiandaa kwa ajili ya kuondoka kwenda upande huo wa pili.
好，然后
Huku kwenye maji, kumbuka kuna mtu mwingine hapa ambaye sasa huyu ni captain, alikuwa anampa mtu mwingine mafunzo. Kijana sasa akiwa anaelekea kujifutafuta maji pembeni kule, akaiona ile pochi nyeusi.
再找了钱。
Sasa akasema hivi, hii si ile pochi ambayo yule dada alisema kwamba anaitafuta? Basi akili nyingine ikamuingia. Kumbuka huyu kijana Shilo ni miongoni mwa vijana wa captain ambao wapo katika timu ya uokozi. Nafikiri tumekuwa tukimuona mara kwa mara. Walipitia mafunzo na baadaye akapata kazi. Lakini sasa ana madeni ambayo anadaiwa. Unajua hizi kazi zingine jamani, watu wanalipwa tu pesa kidogo, sio pesa nyingi. Kuna kazi ambazo ni huduma na kuna kazi ambazo ni ajira. Sasa nafikiri utakuwa umenielewa. Kwa hiyo basi kijana akawa ameenda kuangalia katika ule mkoba, na umeweza kuona kwamba humo ndani kuna pesa nyingi tu ambazo alizikuta, na baada ya kuzipata zile pesa, vile vitu ambavyo vilikuwa katika ile pochi, huyu kijana anaonekana kama vingine alivitupa na akachukua pesa pamoja na ile pochi. Sasa hiki ni kitu ambacho hawafundishwi katika maadili ya kazi. Basi katoka kule chooni kwa kujificha ficha, unaambiwa Anapita zake, lakini amesahau kwamba pale kulikuwa na CCTV zinatazama.
我回来就不见了，
Sasa watu wanaendelea kuripoti matukio.
要在那
Jamani, mimi niliacha saa yangu, kumradhi, niliacha saa yangu pale, lakini baada ya kurudi nimekuta saa yangu haipo.
边就动找这个
Basi mzee Shirima akamwambia usiwe na shida, mimi nitapambana ndugu yangu, hapa kuna makamera, kuna kila kitu. Yani hapa mimi nakuhakikishia, yani tutapata tu picha ya mtu ambaye labda pengine anaweza kuwa amekuibia.
麻烦您了。
Hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea basi na episode hii ya 19 inaitwa Sweet Kiss. Ukitaka basi episode ya mwendelezo, wewe angalia tu hapo katika sehemu ya comment na kuaga na pin episode ya mbele. Kuna link hapo, ukiigusa tu katika sehemu ya comment basi inakupeleka kwenye episode ya mbele. Basi mwamba akampigia mshikaji ambaye anamdai, akamwambia mwanangu, unajua mimi nataka nikwambie, nimeweza kupata kiasi kidogo tu na siwezi kulipa pesa yote kwa wakati huu.
天地下钱庄，
Basi jamaa akamwambia unamaanisha nini? Yaani mimi nakudai alafu unataka kuniambia kitu gani? Unataka kuniambia kitu gani? Ambia omba hata kama ni mama yako babako, mimi sijui utapata wapi. Au unataka nikuletee noma ni? Nakwambiaje? Sitaki nikwambie tena mara mbili. Basi unaweza kuona kijana alikuwa katika wakati ambao hakika ni mgumu sana.
我知道了，我会想办。
Amwambia basi mwanangu, ishakuelewa. Basi sawa, nitapambana mwanangu. Nakwambiaje, tuma hiyo pesa faster. Tuma hiyo pesa faster mwanangu, kabla tujamletea mama yako noma. Sasa kijana kumbuka, kashapambana, kaiba na vitu vya watu, katoa pesa kidogo. Sasa pesa zile alizozipata akaenda kununua carton ya pombe, akawa anaendelea kupata pombe. Yeye anaamini madeni yale na mawazo aliyokuwa nayo labda yatapungua kutokana na pombe. Lakini kumbe basi maisha ya kijana huyu alitokea katika maisha duni sana. Baba yake alikuwa anaishi maisha duni kabisa. Kuna siku alikuwa na baba yake, baba yake akawa anamwambia kwamba wataenda kuuza ka kitu ambacho jamaa amekashika ili apate hela. Sasa mkeo akawa anamwambia hivi, una mwanaume wa aina gani? Hivi unadhani kweli utakuwa unaendelea kuokota okota tu makopo na maskrepa barabarani alafu unaenda kuuza, ndo maisha hayo tutakayoishi? Basi yule mama akavunja kale kama kapot kadogo hivi. Basi hivyo ndivyo ambavyo maisha ya huyu kijana yalikuwepo. Na kama ambavyo umemsikia baba yake pia katika story ambayo tumeiona kwenye kumbukumbu ya kijana huyu alipokuwa anakumbuka, ni kwamba baba alikuwa na yeye pia na tabia za hivyo hivyo, kwamba baba anamwambia kijana tukienda kukauza hapa. Kwa hiyo inawezekana basi kwamba kijana huyu Shilo atakuwa amejifunza mambo haya kwa baba yake, kwamba labda akiiba vitu au akachukua vitu na kwenda kuuza, basi ndio namna ambavyo basi anaweza kujipatia kipato. Kama ambavyo unaweza kuona hapa, alipeleka ile saa pamoja na huu mkoba sehemu fulani ambapo kunaonekana kabisa labda hapa basi watu huenda kuuza vitu ambavyo basi ni vya thamani. Hivyo ndivyo ambavyo tumeikamilisha episodi ya 19. Asante kwa muda wako, nina imani kwamba unaenjoy sana. Basi tafadhali nitie moyo na mimi kwa kunionesha kwamba nahitaji kuweka zaidi. Nishawishi tafadhali. Usiponishawishi hata mimi pia naweza kuamua kuishilia njiani tu. Hebu fanya vyovyote leo, bonyeza like namna hiyo, alafu unagusa subscribe namna hiyo, alafu kengele namna hiyo. Nitarudia tena ili nikuoneshe namna gani unapoambiwa subscribe unatakiwa kufanya. Unagusa ile alama nyekundu subscribe, alafu unagusa kengele pembeni pale namna hiyo. Maana yake nini? Unapokuwa basi umefanya hivyo inakusaidia kwa njia nyepesi kabisa. Mimi basi napokuwa napandisha video nyingine, kwa mfano sasa hivi nikiweka episode ya 20, basi wewe utapokea message tena, simu yako itatoa mpaka mlio kabisa. Itatoa kama mlio kabisa, kama message imeingia hivi. Hiyo itakuwa inakuwa na hauchajiwi jamani, message ikiingia, hasa kama unapata taarifa kwamba kuna video mpya imepanda au imewekwa, basi itakusaidia kukupa notification ili uweze kujua basi kwamba kuna video nyingine mpya imewekwa kwenye channel. Hiyo itakurahisishia kwa sababu mara nyingi hatuhitaji kuhangaika sana ndo tujue kwamba kuna video mpya. Asanteni sana na imani kwamba basi leo tutafanya vizuri katika mambo haya ya kusapotiana hapa na pale. Nina imani kwamba utasubscribe, nina imani utabonyeza kengele. Asante sana kwa muda wako na natumai kwamba tuko pamoja. Tafadhali basi endelea kuwa pamoja nami na ninakuomba basi nisaidie kushare. Share basi kwa kadiri uwezavyo. Kama una group lako la WhatsApp, tafadhali nakuomba share. Na kama basi pia una magrupu yako ya WhatsApp ama Facebook, basi nakuomba pia share. Mwambie mtu mmoja kwamba bwana, kama unapenda sinema kalikali namna hii, hebu nenda katika Facebook, I mean, hebu nenda katika hii YouTube, uta enjoy sana kuangalia picha kali. Asante kwa time yako, tukutane kwenye episode ya 20.